Nimetembea to inspect the ongoing construction ya Emali to Ukia Road. Kama mnavyojua, the first section of 20 kilometers from Emali to Matiliku, just past Matiliku, imepeanwa to a contractor na tayari kutoka Emali mpaka the first 6 kilometers zimetengenezwa na zimewekwa lami to 6 inches, na earthworks zilikuwa zimeanza hapa up to Ndunduni for 2 kilometers. Na nimeongea na the resident engineer akanieleza kwamba sababu ya the heavy rains hawawezi kuendelea kwa sababu ya matope, hawawezi kuendelea na hizo earthworks. Na pia tumeweka ule contractor ambaye amepewa on notice kwa sababu tunataka hii kazi ifanyike haraka haraka, tumalize with under 2 years, kwa sababu contract ni ya miaka 2 up to next year. Tunataka imalizike even before tukuwe tumeshapita Matiliku, ndio tuweze kutafuta pesa tuweze kufika mpaka Ukia. Kwa hivyo tunataka tuulize yule contractor, wakati mvua ikienda kidogo, tukue tuingie kwa kazi, tufanye we recover zile masiku ambazo tumepoteza because of rainfall, ndio tuweze kusonga. Pili ni to assure the people who use this road that there is enough budgetary allocation. 1.2 billion Kenya shillings has been availed to do the first 20 kilometers, and the money is available. Nirudie, to assure every Kenyan who uses this road and to assure all Kenyans that the president has availed enough budgetary resources, 1.2 billion Kenya shillings, progressively, so that the road is done within the contract period. Now, we KeNHA as qualified engineers who are supervising the construction to make sure that everything is done according to the required standards of a Class A road. Nirudie that I want to assure every Kenyan, nihakikishie Wakenya wote wale ambao wanatumia hii barabara na wale ambao wako sehemu zote za nchi ya Kenya who have an interest in this road kwamba rais amepeana enough budgetary resources, 1.2 billion Kenya shillings, progressively, ndio tuhakikishe kwamba hii barabara imejengwa within the contract period of 2 years or less. And KeNHA as qualified engineers who are supervising the construction, KeNHA iko na mainjinia wa kutosha ambao ndio wataalamu wa kujenga barabara, na hao ndio wana supervise hii barabara ujenzi, ndio itokee kwa ile standard ambayo inahitajika.
The heavy pour of the rains have affected at least the last 2 weeks, because the hard works had to stop because we had to pave way for rains. But now it has reduced. We wish that we can see the contractor on ground so that at least we will be happy to have this road done from Emali to Matiliku. But most importantly is our very humble request to Mheshimiwa, the President, to ensure that we get another location from Matiliku to Ukia, because it will be of no big advantage to our people if it's not done to completion all the way from Emali to Ukia, because the connectivity in terms of business will be better if we have it done from Emali to Ukia. Transportation of our farm produces will be effective. So we are happy so far.
Ni usemba.
Serikali.
Weva usu itina nde undu.
Aya.